Of course katika maisha kila mtu huwa ana ndoto zake, au sio? Yaani kila mtu huwa ana kitu ambacho anatamani kuwa nacho, na kuwa na mjengo mkali, yani sehemu nzuri ya kuishi huwa ni karibia ndoto ya kila mmoja, au sio bana? Ya that's why leo hii katika Top 10 Countdown ya The Third TV mimi nimekuandalia listi ya mastaa 10 malejendari katika game ya Bongo Flava wenye mijengo ya maana. Yani hapa nawazungumzia wale mastaa wa ambao wapo katika game long time ago katika game hii ya Bongo Flava. So nakuomba subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwapitwe na mastori yote ya burudani kila siku pamoja na top 10 kama hizi hapa. Okay, tudondoka katika list yetu na tuanze na namba 1 ambayo hii imekwenda kwake Jide. Lady Jaydee, jina lake harithia ni Judith Wambura, lakini jina la utafutaji ni Lady Jaydee, ama pia unaweza ukamuita Komando Jide. Huyu ni msanii ambaye anafahamika kibongobongo kwa kujiheshimu sana, lakini pia ana heshima na imani kubwa sana kwa mashabiki zake. Yani anapendwa na mashabiki wa rika zote kutokana na namna ambavyo Komando amekuwa akijiheshimu, au sio? Okay, lakini fedha zake za awali kabisa katika game ya muziki wa Bongo Flava aliwekeza kwenye ardhi. Yani huyu ndiye ambaye anatajwa kuwa msanii wa kwanza Bongo aliyemiliki nyumba ya ghali zaidi maeneo ya Kimara jijini Dar es Salaam. Tuelewane kidogo hapo. Msanii wa kwanza kumiliki nyumba ya bei kali kibongo bongo. Sio msanii ambaye anamiliki nyumba ya bei kali kuliko wote mpaka sasa. No, kwa sababu tunafahamu malejendari Aminu wakina Diamond wana balaa, au sio? Anyways, hebu tuendelee na list yetu, au sio? Okay, namba 2 ni Professor J. Professor bana, huyu naye pia ni moja kati ya wasanii ambao wapo katika game ya Bongo Flava long time ago, licha ya hivi sasa hali yake kuwa bado ni tete, au sio bana? Tunafahamu Professor hali yake bado haijawa ile beta, au sio? Kutokana na maradhi ambayo yalikuwa yakimsumbua na michango ilichangishwa hapa na pale na nini, lakini God is good, hivi sasa anaendelea poa, japo bado hajarecover na kuwa katika hali ya kawaida. Lakini huyu naye bana pia alishawahi kutangaza kwamba nyumba yake ambayo aliijenga Mbezi ya Kimara huko Dar es Salaam ina thamani ya shilingi milioni 100, nayo kuwa ndo nyumba ya kwanza kwake yeye ya gharama zaidi. Okay? Yes, na alikuwa ni miongoni mwa wasanii wa mwanzo kabisa kutangaza kumiliki nyumba zao wenyewe akiwa sambamba na Lady Jaydee. Hii ni hali ambayo iliwaongezea pia mwamko wa wasanii wengine nao kuwafanya wapambane na kufikia pale ambapo wenzao wapo, au sio bana? Yes, alikuwa pia ni mwanamuziki ambaye of course anafuatiliwa na vijana wengi sana na anawa-inspire na wengi wanatamani kuwa kama yeye, na ni kitu kizuri, au sio? Okay, namba 3 ni Madi Ali. Madi bana, huyu pia nadhani wengi tunamfahamu kwa sababu of course pia ni msanii mkongwe sana katika game ya Bongo Flava. Madi Ali anatokea katika kundi la Tip Top Connection huko, lakini pia anajulikana zaidi kwa jina la Rais wa Manzese, au sio? Anamiliki nyumba ya kisasa kabisa ambayo nyumba yake ya kwanza ilikuwa ni maeneo ya Mbezi Beach huko Dar es Salaam, na ni nyumba ambayo hajawahi kabisa kutaja kiasi chake cha fedha halisi ambacho alikitumia kuikamilisha. Licha ya kuonekana kuwa ni mjengo wa pesa ndefu kweli kweli, na mpaka hivi sasa pia Madi Ali ni msanii ambaye ana mijengo tofauti tofauti ya kutosha tu hapa mjini Dar es Salaam, au sio bana? Yes, huyo ndo Madi Ali katika nafasi ya 3, na nafasi ya 4 imedondoka kwake Diamond Platnumz. Of course Diamond amekuwa katika nafasi hii ya 4 kwa sababu listi hii inaangazia wale wasanii malejendari katika game na sio wasanii wa kizazi kipya. Na of course Diamond ni msanii wa kitambo kidogo, lakini amekaa katika nafasi ya 4 kwa sababu kuna wasanii ambao naye pia ndo ambao walimuinspire, akina Professor J, akina Madi Ali, akina Jide. So hatuwezi tukampandisha Diamond juu ya hao katika list ya malejendari, lazima naye pia Apoe, atulie, au sio? Kwa sasa Diamond anamiliki mijengo mingi sana. Wapo machawa ambao wanadai kwamba ana nyumba 60 na, lakini wapo wanaosema 20 na, so we don't know, lakini ana mijengo ya kutosha tu. Ikiwemo nyumba yake ya kwanza ambayo wengi tulifahamu ni ile ya Madale ambayo right now amedai kwamba amempa mama yake mzazi kama zawadi. That's a good thing, au sio? Ni kitu poa sana kuwakumbuka wazazi wetu. So Diamond amefanya hiyo kitu ambayo nasi pia tunaweza tukaiga, akawa ni mfano mzuri, au sio? Anyways, tuendelee na list yetu na right now tutazame nafasi ya 5 ambayo imekwenda kwake Chege na Mheshimiwa Temba. Hawa ni wasanii ambao wanatokea katika kundi la TMK Wanaume Family. Of course kwa sasa kidogo muziki wao umekuwa ni like zilipendwa, au sio? Lakini bado ngoma zao zikipigwa zinachezeka, na kundi hilo limewatoa kimasomaso wasanii hao na kuwa na mijengo ya thamani kubwa tu. Ni noma sana, na iliwekwa wazi kabisa thamani ya nyumba zao, mmoja ikiwa na mjengo wa thamani ya milioni 102, lakini mwingine milioni 200. Bwana, so hizo ni thamani ambazo zilitajwa wazi kabisa kwa mijengo ambayo inamilikiwa na wasanii hawa, au sio bwana? Okay, anyways, tuendelee na list yetu na right now tutazame nafasi ya 6 ambayo hii imekwenda kwake Ambwene Yesaya. Hapa namzungumzia AY. Huyu jamaa pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wapo kitambo sana katika game ya Bongo Flava na up to now bado anazidi kuitikisa game na anafanya poa zaidi day after day. Na pia anadaiwa kumiliki mjengo mkali tu kutoka huko kodi ya 255 Kenya pamoja na viwanja pia. Na unatakiwa kufahamu kwamba kumiliki nyumba Kenya, kumiliki na kiwanja pia Kenya si mchezo, si kitu kidogo ese, kwa sababu Kenya ni nchi ambayo umiliki wa ardhi ni mgumu kinoma noma, si kama Tanzania. Tanzania mambo ni yani ni wewe tu kiwanja unapata mpaka kwa 200,000. Hii si kwa Kenya ise. AY aliwahi kusema wazi kabisa kuwa pia ana mpango wa kununua mjengo mwingine huko nchini Kenya na kufungua maduka makubwa. Okay, so hayo ni mafanikio ya kwake AY ambaye huyu yupo katika nafasi ya 6. Okay, nafasi ya 7 imekwenda kwake Masanja Mkandamizaji. Huyu naye pia ni moja kati ya mastaa ambao wanajihusisha na comedy, lakini kuna kipindi alishawahi kuingia katika game ya muziki akaimbaimba na nini, lakini akaona no, Yesu huko, so akaamua kustick katika comedy, lakini right now pia ameamua kuwa ni mchungaji na kwa sasa ana mijengo ya maana tu, ana nyumba 3 za ghorofa jijini Dar es Salaam, lakini pia ana mjengo wa ghorofa upo Tabata hapo na mijengo mingine ipo Kigamboni huko, na mijengo mingine pia anayo ambayo of course haifahamiki ambapo ipo, au sio? Kuna vitu vingine ni siri, lakini imebainika kuwa mbali na mijengo hiyo, nyumbani kwao Mbarali Mbeya huko ana mjengo wa maana sana. Masanja Mkandamizaji hajasahau pia kujenga nyumbani, au sio? Noma sana bana. So hiyo hapo ndo listi ya wasanii wakongwe katika game ya Bongo Flava ambao hawa wanamiliki mijengo ya maana sana. Naomba nikuache na Nay wa Mitego ambaye anatuhitimishia listi hii, na huyu anamiliki mjengo ambao unagharimu kiasi ambacho si chini ya shilingi milioni 180. Hiyo ni kwa mujibu wa yeye mwenyewe ambaye anadai kuwa alianza kuujenga tangu mwaka 2013, hajanunua, aliujenga mwenyewe. Okay, so hiyo ndo listi ya mastaa ambao wanamiliki mijengo ya maana, wasanii wakongwe katika game ya Bongo Flava. Go by the name is Top 10 Top 10 Countdown ya The Third TV. Subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, ili usiwapitwe na mastori yote burudani kila siku.